Karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kuna hali ya wasiwasi ambayo imeanza kushuhudiwa kule jijini Nairobi sasa hivi ambako kunatarajiwa maandamano mengine siku ya leo. Na ukiangalia pale jijini Nairobi CBD sasa hivi watazamaji wangu, biashara zimeweza kufungwa kwa sababu kuna maandamano makubwa ambayo yanatarajiwa kufanyika kule jijini Nairobi. Maofisa wa usalama vile vile wameweza kushika doria sehemu tofauti kule jijini Nairobi kuhakikisha kwamba usalama upo wa kutosha. Maofisa wa polisi wapo wa kutosha kukabiliana na waandamanaji wa amani ambao wanajitosa kwenye maandamano kwa siku nyingine ili kuendelea kuishinikiza serikali ya William Samoei Ruto iwachukulie hatua za kisheria maofisa wa polisi ambao walihusika kwenye kifo cha Albert Ojwang. Na pia Deputy Inspector Generali wa polisi Eliud Lagat aweze kujiuzulu rasmi na pia aweze kukamatwa. Na pia vile vile Wakenya siku ya leo watakuwa wanaingia tena kwenye maandamano ili kutaka haki kwa yule Boniface Kariuki Mwangi ambaye alipigwa risasi na afisa wa polisi wakati vijana wa Gen Z walikuwa wanaandamana siku ya Tuesday. Na watazamaji wangu, wakati haya maandamano yanatarajiwa kuanza siku ya leo, tujui hali itakuwa kama siku ya Tuesday ama mambo yatakuwa tofauti, kwa sababu siku ya Tuesday tulishuhudia vile ambavyo goons, watu tofauti ambao walikuwa na nia mbaya waliingilia maandamano ya amani, wakaanza kuleta fujo, wakaanza kupiga watu, wakaanza kuiba mali, na inasemekana ni goons ambao walikuwa wamekuwa organized ili wakuje kuvuruga yale maandamano ya amani. Mmoja ya supporters wa ODM ambaye ni Gaucho ndio amekuwa akihusishwa na kuorganize wale goons wakuje kuvuruga vijana wa Gen Z ambao wanapinga maovu ambayo yanafanyika ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na watazamaji wangu, wakati haya maandamano yanaendelea kushuhudiwa siku ya leo, kule mahakamani tayari yule afisa wa polisi ambaye alihusika kwa kumpiga risasi yule mchuuzi wa mask pale jijini Nairobi amefikishwa ili aweze kushtakiwa kwa hicho kitendo cha unyama ambacho alikifanya kwa yule mwandamanaji ambaye hakuwa na silaha na wala hakuonekana kutishia maisha ya yule ofisa wa polisi kwa njia yoyote ile. Watazamaji, nataka niwapatie fursa muweze kusikiza huu ujumbe kutoka kule jijini Nairobi kuhusiana na haya maandamano ya siku ya leo. Je, vijana wamejipanga vipi kuendelea kudai haki za wenzao? Kabla sijakuwekea ujumbe mtazamaji wangu, ningependa kukuomba wewe kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Asante. Mimi naitwa Engineer Kevin. Umejua leo nimeona leo sisi kama watu wa serikali leo tumechunga town vizuri sana. Tumechunga town, lakini kitu mimi nasema polisi wetu wa Kenya, nataka tufanye kazi na heshima. But kazi ambayo umefanya leo ni kazi mzuri, lakini msiwe wananchi ambao wana maandamano, wanafanya maandamano yao. Waje wafanye maandamano yao, wakuwe na njaa, waende kwa nyumba walale. Because sisi kama serikali tunajua William Samoei Ruto ana deliver. Na William Samoei Ruto ndio dawa ya hii nchi. Nataka niseme hivi, wale vijana wadogo wanatumika na wale watu wetu wa opposition. Mwache kutumia vijana alafu wanawawa pale town. Hii mambo ya kutumia vijana baadaye wanakuja kukufa town na wewe umebaki kwa watoto wako kwa nyumba, hatutakubali. Mimi nataka niseme hapa Jacaranda, Gachagua acha kutumia watoto wa watu. Muone vile leo watoto wa watu wamekufa town. Na wewe ni mtoto yako ako kwa ofisi anafanya kazi, anapata pesa yake. Wewe uko kwa ofisi unafanya kazi. Hiyo ndio tulikataa na Raila Amolo Odinga alituambia mambo ya maandamano imeisha. Wale wanaenda maandamano town, sitaki nione mtu ambaye wa Azimio anaenda maandamano town. Wache watu wa Gachagua, si hii kitu ya masikio, waende maandamano wapige risasi. Hatuwezi kubali watu wetu waende maandamano town wawawe. Na tume maandamano Kenya hii, tumefanya maandamano Kenya hii miaka yote, miaka enda miaka rudi. Hakuna faida bado tumepata. Mimi nataka niwaambie Wajaluo, Kenya mzima. Na waomba zaidi tuingie kwa serikali ya William Samoei Ruto, ni kwa sababu hii ndio serikali ambayo tunapata nayo maendeleo. Sitaki Mjaluo saa hii akuja pigwe risasi. Sitaki Mkamba akuja pigwe risasi. Sitaki Masai akuja pigwe risasi. Sitaki Oria akuja pigwe risasi. Kikuyu ni wale ambayo wamekaa Kenya hiyo wameweka serikali. Kikuyu wametumia watu wetu huko nyuma, watu wakakufa wengi. Kama wanataka kwenda maandamano, waende maandamano wakutane na polisi. Hatuwezi kataa. Msiende maandamano. Enda maandamano, mtakutana na polisi. Mlituua, tutawafuata. Hapa Jakaranda hatutacheza Jacaranda. William Samoei Ruto na gavana wa Nairobi, wekeni leo. Leo tulikuwa town, tulikuwa na marungu. Leo tulikuwa na marungu na tumeprotect town. Business yangu ijaribika. Kesho tarehe 25 nataka vijana wote wa Azimio tubebe rungu, kila mtu abebe rungu. Tukue town, tuchunge town, tusaidie polisi kuchunga town.
Unachungia Mkikuyu mali yake.
Hatuwezi cheza Kenya hii ati kuna wachache wanakuja kuharibu serikali. Ati wanakaa kona fulani, ati kama kwenye serikali wanakuja kulia. Hatuwezi kubali. Lazima sisi Wakenya wote tuungane pamoja tutengeneze nchi. Lakini Rigathi Gachagua hawezi weka mtu mwingine akufe Kenya hii na tunamuona. Tutakushika. Sisi kama watu wa Azimio na watu wa William Samoei Ruto kama serikali kama sisi. Mimi ni Engineer Kevin. 2020, tarehe 25 mkijaribu kunyang'anya town tutakuwa na marungu kubwa moja na Kenya hii. Leo tumechunga town vizuri. Hongera wale watu wa Kibera, Mathare, watu wa Embakasi.
Kabisa.
25 hiyo ni rehearsal. 25 tutakutana pale town tena.
Chunga mali ya Mkikuyu.
Hatutaki mchezo Kenya hii. Ati Gachagua ana recruit watu wakuja waharibu biashara ya watu town.
Mwambie bwana.
Sisi kama business community hatutaki michezo raundi. Biashara ya Mkikuyu lazima iheshimike. Biashara ya Mjaluo lazima iheshimike. Lazima respect Wajaluo, lazima respect kabila yote Kenya hii.
Kama unatumiwa
Ndio serikali usitumike na mtu yote.
tumiwa na serikali, unaenda kuharibu mali ya serikali.
Saa hii tumeona serikali imeanza kufanya uchunguzi mzuri zaidi. Tulisema William Samoei Ruto, huyu Langat a step aside ndio uchunguzi ifanywe. Ali step aside. Juu jana tuliona hiyo evidence ilianza kutembea. Ukipatikana makosa Langat, hiyo ni yako. Leo wameappoint acting deputy inspector general wa Kenya Police. Tunataka Mheshimiwa Rais, huyo deputy anaitwa
Mtazamaji, kando na kule jijini Nairobi, habari ambazo tunazipata kutoka kule Kisumu, pia hali huenda ikakuwa kama ya siku ya leo hapa jijini Nairobi. Kuna maandamano ambayo yanatarajiwa kufanyika kule Kisumu. Tayari makundi ya vijana wa GEN-Z wameanza kuonekana wakijiandaa kujitosa kwenye maandamano kule Kisumu. Nao maofisa wa polisi vilevile wako ngangari, wamejitokeza kule jijini Nairobi kuhakikisha kwamba hali ipo shwari, hakuna fujo, hakuna wizi, hakuna uharibifu ambao utafanywa na waandamanaji ambao watakuwa na nia mbaya katika maandamano ambayo huenda yakajitokeza siku ya leo kule Kisumu County. Tukirudi kule jijini Nairobi, watazamaji wangu, kama vile ambavyo nimewaelezea, muda wote kuanzia sasa hivi tutakuwa tunaanza kuona vile mambo yatabadilika, vijana tena wajitose kwenye maandamano kuendelea kudai haki kwa wenzao, kuendelea kudai serikali iwajibike kwa mambo mabaya ambayo yanaendelea kutendeka chini ya utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Nitakomea hapo watazamaji, lakini kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kuzitazama video zangu, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.